Hujambo, ni Aprili 2 mwaka huu 2019. Naitwa Mary Mgawe na kukaribisha hivi leo katika Duniani Leo kupata habari moto moto kutoka pembe yote ulimwenguni. Mji wa Beira nchini Msumbiji ni moja ya miji iliyoathirika sana na mafuriko ya Idai. Maafisa wa afya wanasema kuna zaidi ya kesi 270 za kipindupindu kwenye mji huo wenye watu 500,000. Mwandishi wa VOA Amancio Villansulos alizungumza na meya wa Beira Davis Mbepo Simango kutaka kujua hali ilivyo mpaka hivi sasa.
The major challenge which we're facing now is water needs, food, and sanitation. We're talking about mobile sanitation.
Changamoto kubwa tunapambana nayo hivi sasa ni mahitaji ya maji safi na usalama, chakula na usafi wa mazingira.
Water is very important for us to make sure that diseases like cholera, diarrhea mustn't take place.
Maji safi ni muhimu sana kwetu ili kuhakikisha magonjwa kama kipindupindu hayana nafasi kwa sababu ya mvua na mafuriko.
Because now we had rainfalls, we had a little bit of flooding, we have mix of water, rubbish, defecation, everything, which is dangerous if people take that water.
Kama unavyoona nyuma yangu, tunajaribu kuweka dawa kwenye maji ili yawe salama kwa matumizi.
So that's why we need water.
Kitu kingine muhimu ni chakula, kwani watu wamepoteza nyumba zao, vyakula vimeloa na maji na haviwezi kulika.
As you can see on my back, we are treating the water so that people can get pure water. Another thing which is very important is food.
Kwa hivyo watu wanahitaji chakula hivi sasa.
Because people, they lost their houses, they lost the roofs,
Nina matumaini tutaijenga Beira.
their food were wet. And if the food is wet, you can't eat anymore.
Tumeshuhudia nchi zingine zilizokumbwa na majanga sawa na haya na zimejengwa tena, na Beira itakuwa ni mfano kwa nchi za Afrika.
So they need food now. They need to restart themselves. Sanitation is very important because we don't need open defecation.
VOA pia imezungumza na Helena Fernandes, mama wa watoto wawili na mkazi wa Beira aliyeathirika na mafuriko.
Agora, depois do ciclone, vem cheia.
Baada ya kimbunga tukakumbwa na mafuriko na sasa kipindupindu. Hali hii inatukuta kwa wakati mmoja. Tunahitaji msaada na madawa. Watu wanahangaika na wanakufa mahospitalini.
Juhudi zinaendelea kusaidia waathirika ambapo mashirika mbalimbali yapo Beira yakifanya kazi kupambana na ugonjwa wa kipindupindu. Rachel Idou ni afisa wa afya wa USCDC.
Well, one of the things that the ministry
Moja ya kitu ambacho wizara inafanya hivi sasa ni kuwapatia washirika kama CDC nafasi ya kukusanya watu ambao wataweza kwenda katika jamii mbalimbali kusaidia kupata taarifa za magonjwa na kuwasaidia wale walioathirika kuwapeleka katika vituo vya afya. Na pia jambo lingine ni kusaidia kutoa msaada wa chanjo kutokana na kipindupindu.
Hali bado ni mbaya na tutaendelea kuwapa taarifa kile kinachoendelea katika nchi zilizokumbwa na mafuriko. Tutupie jicho Uingereza ambako bado ina safari ndefu katika kusuluhisha mgogoro uliozunguka kujitoa kwake kutoka Umoja wa Ulaya baada ya wabunge kushindwa kwa mara nyingine tena kutoa mwongozo wowote wa kufuatwa unaoweza kubadilishana na ule uliofikiwa na Waziri Mkuu Theresa May. Jumatatu wabunge walipiga kura kuhusu mapendekezo manne yaliyowasilishwa kama hatua za mwisho mwisho kujitoa kwenye mgogoro huo, lakini yote yakakataliwa. Kufuatia kura ya Jumanne, ni dhahiri sasa kwamba wabunge wameshindwa kupata mwelekeo wao wenyewe jinsi Uingereza inavyostahili kujiondoa Umoja wa Ulaya, na wamekataa mapendekezo ya waziri mkuu mara tatu. Waziri anayeshughulika na swala la Uingereza kujitoa Umoja wa Ulaya, Stephen Barclay, amesema wasiwasi kwamba Uingereza inakumbana na hatari ya kutoka Umoja wa Ulaya bila makubaliano yoyote. Uingereza inatakiwa iwe imeondoka kwenye Umoja wa Ulaya tarehe 12 mwezi huu wa Aprili. Maafisa wa Palestina wanasema vikosi vya Israel vimempiga risasi na kumuua Mpalestina mmoja wakati wa mapambano na wanajeshi kwenye Ukingo wa Magharibi. Familia ya kijana huyo mwenye umri wa miaka 23 walikwenda hospitali kupokea mwili wake. Wizara ya Afya imesema kuwa mtu huyo aliishi katika kambi ya wakimbizi ya Kalandia na kwamba Wapalestina wengine watatu wamejeruhiwa. Palestina inataka kujitengenezea taifa katika ukanda wa Gaza na Jerusalem kuwa mji mkuu wake. Jeshi la Israel limesema wanajeshi walifyatua risasi baada ya Wapalestina kuwarushia mawe na milipuko wakati wa operesheni ya kamata kamata kusini mashariki mwa mji wa Ramallah. Wananchi wa Algeria wamefurahishwa na tangazo kwamba Rais Abdelaziz Bouteflika anayeugua ataacha madaraka kabla ya Aprili 28, siku ya mwisho ya kumalizika mhula wake, lakini hawajaridhika kwamba serikali yake inabaki madarakani. Kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 82 asiyeonekana sana hadharani tangu kupatwa na kiharusi mwaka 2013 amekuwa akikabiliwa na shinikizo la kujiuzulu baada ya miaka 20 madarakani kutokana na maandamano ya wananchi. Wakazi wa Algiers, mji mkuu wa Algeria, wanasema ni lazima aondoke muda ukifika, Lakini wangelipendelea serikali na maafisa wa chama chake cha FNL kilichopo madarakani tangu nchi hiyo kujinyakulia uhuru mwaka 65 waondoke wote. Ofisi ya rais ilitoa taarifa jana kueleza kwamba Rais Bouteflika ataondoka baada ya maamuzi muhimu kuchukuliwa ili kuhakikisha vyombo vya dola vinaendelea kufanya kazi wakati wa kipindi cha mpito. Chini ya katiba ya Algiers, baada ya kujiuzuru rais, ni spika wa baraza kuu la bunge Abdelkader Ben Salah ndiye anayechukua wadhifa wa kaimu rais kwa siku 90, wakati ambapo inabidi kutayarisha uchaguzi wa rais.
Wabunge nchini New Zealand wamechukua hatua ya kwanza katika kupitisha sheria mpya kuhusu umiliki wa bunduki baada ya mashambulizi mabaya hivi karibuni katika misikiti miwili. Mswada kuhusu usimamizi wa bunduki ulipita kwa kura 119 dhidi ya 1 katika hatua ya kwanza ya kusomwa bungeni. Kando na mengine, sheria mpya inanuia kuharamisha matumizi ya bunduki zinazofyatua risasi mara nyingi kwa wakati mmoja kama iliyotumika katika shambulizi la Machi 15 kwenye misikiti ya Al Nur na Linwood mjini Christchurch na kuua waumini 50. Mswada huo utapigiwa kura mara mbili kabla ya kuwa sheria. Korea Kaskazini imetaja uvamizi uliotekelezwa mchana dhidi ya ubalozi wake mjini Madrid mwezi Februari kama shambulizi baya la kigaidi na kutaka uchunguzi kamili kufanyika kuhusiana na tukio hilo lililofanyika wiki moja kabla ya mkutano wa pili kati ya kiongozi wake Kim Jong Un na rais wa Marekani Donald Trump. Serikali ya Uhispania imewatambua watu 10 wanaoshukiwa kuhusika na uvamizi huo na kuwahusisha na kundi la ulinzi wa kiraia la Cholima ambalo pia linajulikana kama Free Johnson. Daktari ambaye amekuwa akitibu wagonjwa wa kipindupindu nchini Yemen ameaga dunia kutokana na ugonjwa huo wa kipindupindu. Muhammad Abdul Muni amekuwa akitoa matibabu kwa mamia ya wagonjwa wa kipindupindu katika nchi hiyo ambayo imekumbwa na mgogoro mbaya wa vita tangu mwaka 2015. Kabla ya kifo chake, Muhammad aliambia waandishi wa habari kwamba kipindupindu ulikuwa changamoto kubwa kwa raia wa Yemen, akiutaja kama janga kubwa sana. Na rais wa Mexico Andres Manuel Lopez Obrador amesema Mexico itasaidia kudhibiti idadi ya wakimbizi kutoka Amerika ya Kati wanaopitia mpaka wake kuingia Marekani, lakini akataka sababu za msingi zinazosababisha wimbi hilo la wakimbizi kutatuliwa. Obrador amesema hayo baada ya rais wa Marekani Donald Trump kutishia kufunga mpaka wa Marekani na Mexico iwapo Mexico haitasimamisha wahamiaji haramu mara moja. Obrador amesema hatapambana na Marekani na kwamba anapendelea upendo na amani.
Tuelekee Kenya ambapo siku kama ya leo miaka 4 iliyopita chuo kikuu cha Garissa kilishambuliwa na kundi la Al-Shabaab na kusababisha wanafunzi 144 kufariki dunia na wengine kujeruhiwa vibaya. Ni tukio lililoacha wengi na makovu kwenye mioyo na hofu ya kusoma katika chuo hicho, lakini mambo sasa yameanza kubadilika na wanafunzi zaidi wanaendelea kujiunga na chuo hicho. Uba Abdi alitembelea chuoni hapo na hii ni taarifa yake.
Jolene Chelangat ni miongoni mwa mamia wanafunzi waliojiunga na chuo kikuu cha Garissa miaka 4 baada ya shambulizi la kigaidi kutokea. Ni mwaliko aliokataa kwani hofu ya kushambuliwa tena ilitawala fikra zake.
Nilipopata barua kwamba nimeitiwa chuo kikuu cha Garissa, nilikuwa na shaka. Hata wazazi wangu hawakufurahia. Walijaribu kadri walivyoweza kubadilisha chuo, lakini hakikuwezekana.
Na japo alikubali shingo upande, taarifa za kuogofya alizopewa kabla ya kujiunga na chuo hichi na sasa ni tofauti na anayoshuhudia kwa sasa.
Ile mawazo ambayo watu wako nayo kuhusu maeneo haya, huwezi hata ukafikiria. Watu wanasikia tu, nasikia mkipanda gari mna askari wanaowasindikiza pale, kila mtu pale nasikia ako na bunduki yake, hamtembei hata usiku. Ni mambo kama hayo wanafikiria, lakini tulikuja tu kupata hali ni kawaida kama tu sehemu nyingine za pande za Kenya hapa.
Kinyume na awali, wanafunzi wamo kwenye maeneo tofauti na hata kwenye maktaba, masomo yakiendelea kama kawaida.
Na kulingana na naibu chansela wa chuo hichi Profesa Ahmed Warfa, ipo sheria kali kabla ya kuingia katika chuo hiki, kwani hiyo ndio njia ya kuhakikishia wanafunzi usalama wao.
Tumeleta biometric kwa gate na kila mwanafunzi anatakikana apitie through hiyo biometric kabla ya kuingia university.
Hata hivyo, miaka 4 baadaye tangu shambulizi hilo kutokea, mchanganuzi wa masuala ya usalama nchini Kenya Daktari Sam Kamau anasema japo suala la ugaidi ni donda sugu la ulimwengu mzima, idara za usalama nchini Kenya imepiga juhudi katika kukabili kundi la kigaidi la Al-Shabaab.
Kumewekwa mikakati ya kuweza kukabiliana na haya mambo. Hata kama tulipoteza watu 21 katika shambulizi la Dusit, lakini unaweza kuona ni kama kuna mabadiliko kiasi, ni kana kwamba tumesoma kidogo kutokana na yale mashambulizi ambayo ilifanyika hapo awali.
Itakumbukwa pia shambulizi la Garissa lilitekelezwa na vijana nyumbani waliodaiwa kupata mafunzo ya itikadi kali, na tangu baada ya shambulizi hilo wakazi wa Garissa wamekuwa wakijitokeza kuzungumzia swala hilo, ambapo vijana wengi wameonekana kutumbukia.
Mtu anapata degree, amezoea Korani, amezoea madrasa, anaenda kujiua. Hiyo hata bila dini ni kitu ambaye anaweza ingia bongo ya mtu.
Miaka 4 baada ya wanafunzi 148 ambao majina yao yako upande wangu wa nyuma walipoteza maisha yao katika shambulizi la kigaidi lililofanyika katika jimbo hili la Garissa. Wanafunzi wengi walikuwa na hofu ya kujiunga na chuo hiki, lakini siku ilivyozidi kusonga na miaka ilivyozidi kusonga ndivyo wanafunzi zaidi wanaendelea kujisajili katika chuo hiki. Hubbah Abdi, VOA, Garissa.
Asante Uba. Mgogoro wa kibinadamu uliopo kwenye mpaka wa Marekani na Mexico unaonekana kuwa wa tofauti. Kuna kusubiri kwa wiki kadhaa kwa ajili ya kupata fursa ya kuomba hifadhi na vitendo vibaya kwa wale ambao wamezuiliwa kwenye vituo maalumu na kurejeshwa Mexico kusubiri kwenye makazi yenye msongamano mkubwa ili kufikishwa mahakamani. Patrick Nduwimana anaripoti kutoka chumba chetu cha habari.
Mji wa San Diego uliopo katika eneo la mpaka wa Marekani na Mexico unatumiwa kama kituo cha muda wa wahamiaji kutoka Amerika ya Kati wanaoingia Marekani kutafuta usalama na hali bora ya maisha.
Esto trae comida.
Mwanamke huyu hakutaka atajwe jina. Akiwa na mfuko mmoja na watoto wanne, alisafiri kilomita 5,000 kutoka Honduras akipitia Guatemala na Mexico hadi kwenye mpaka wa Marekani na Mexico alipoomba hifadhi.
Abusada mi hija de 13 años.
Niliamua kuja Marekani baada ya genge la wahalifu kuvamia ndani ya nyumba yangu na kutubaka mimi na binti yangu wa miaka 13.
Baada ya familia za wahamiaji wanaotafuta hifadhi kuvuka mpaka wa Marekani, wanapelekwa kwenye vituo vya idara ya uhamiaji wanakozuiliwa kwa muda. Wakati kesi zao zikishughulikiwa, wanaachiliwa na wanavishwa kifaa cha elektroniki kwenye mguu cha kufuatilia nyendo zao bila kupewa maelezo yoyote juu ya kile kitakachofuata.
Hii ndiyo bweni letu. Tumekuwa tukipata watu wengi karibu 67.
Haya ndiyo makazi ya muda kwa wahamiaji wanaotafuta hifadhi San Diego. Awali, afisa wa idara ya uhamiaji walikuwa wanawasaidia wahamiaji kuungana na ndugu zao na kuwapa usafiri wakati kesi zao zikishughulikiwa, lakini hilo halifanyiki tena tangu Oktoba mwaka 2018.
Once the program ended, then they started releasing these people.
Baada tu ya mradi huo kumalizika, walianza kuwaacha watu hawa kupitia kituo cha basi cha Greyhound, lakini wanaachwa barabarani.
Tangu Oktoba 2018, zaidi ya wahamiaji 250,000 walipokelewa nchini Marekani kupitia mpaka wa kusini, ikiwa ni maradufu ukilinganisha na mwaka wa mbele. Makazi yamekaliwa na idadi kubwa ya watu. Viongozi wa San Diego wameahidi kutafuta makao makubwa na walipiga kura ya kuushtaki utawala wa Trump kwa kushindwa kushughulikia mzozo huo wa wahamiaji. Wimbi la wahamiaji limeongezeka, wanasema afisa wa uhamiaji. Wanakiri hakuna wafanyakazi wa kutosha kuorodhesha wahamiaji wapya. Asilimia 10 tu ya wahamiaji kutoka Amerika ya Kati ndio hupewa hifadhi nchini Marekani. Waliobaki ama wanarudi nchini kwao au wanaendelea kuishi Marekani kinyume cha sheria.
Hii ni Duniani Leo.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Juhudi za kusaidia watu walioathirika na kipindupindu Msumbiji zinaendelea. Mchakato wa Uingereza kujiondoa katika Umoja wa Ulaya bado wakabiliwa na mvutano. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka hapa Washington DC. Baada ya muda mfupi tutakuwa pia na habari za afya. Tuelekee huko Tanzania ambapo nchi hiyo inaelezewa kuwa ina takriban asilimia 85 ya makazi holela ambayo hayajapimwa na kutajwa kuwa ni makazi rasmi. Serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Ardhi inashirikiana na kampuni binafsi ya Husea katika kupima na kurasimisha maeneo hayo, iwe ya vijijini au mijini. Mwenzangu Adija Riami amezungumza na mratibu wa miradi wa Husea Edward Kinabo ambaye alitembelea studio zetu hapa Washington DC na anaeleza juhudi wanazofanya kurasimisha maeneo holela.
Tumefanikiwa kwa kiwango cha kuridhisha. Hatuna muda mrefu sana tangu tuanze kazi ya mazoezi haya ya urasimishaji wa makazi, na labda hili kuelewa kiwango cha mafanikio tuliyofikia ni kwamba mazoezi haya yanatekelezwa kwa kuishirikisha moja kwa moja jamii, wananchi, na wananchi ndio wanaogharamia gharama zote za utekelezaji wa mazoezi haya. Wananchi wanapewa elimu, wananchi wanahamasishwa umuhimu wa kuchangia gharama. Kwa hiyo katika jiji la Dar es Salaam kwa mfano, ambako tumetekeleza mazoezi haya kwenye mitaa 10 kama mitaa ya mfano, tumeweza mpaka hivi sasa kuweza kupanga, kuandaa ramani za mipango miji, kuandaa ramani za upimaji, kwa maana ya kurasimisha viwanja zaidi ya 30,000 ndani ya kipindi cha takriban mwaka mmoja na nusu hivi.
Lakini unapozungumzia mwananchi kusaidia na yeye kuchangia kulipia gharama, gharama hizi zinakuwa kifedha, gharama hizi ni zipi? Alafu mwananchi yule, kwa sababu kuna mwananchi mwingine ukimwambia atoe ardhi yake au aingie ubia hata kubali, ataona kama inachukuliwa. Sasa ni kitu gani ambacho kinafanyika katika kumwambia mwananchi hii ardhi ni yako na itaendelea kuwa yako?
Gharama, mazoezi ya urasimishaji wa makazi kuyatekeleza kwake ni gharama sana, na moja ya sababu za kwa nini tangu tumepata uhuru mpaka leo zaidi ya 85% ya ardhi ya jumla haijapangwa na kupimwa ni kwa sababu pia gharama. Nchi zetu bado hazina mapato ya kutosha. Kwa hiyo imekuwa ni jambo la lazima kwamba angalau basi mwananchi achangie kidogo ili tuweze kuyatekeleza haya mazoezi. Na kwa mwananchi mmoja kwa gharama za kawaida tu akisema mimi nataka nipimiwe ardhi yangu nipate hati, gharama ni kubwa sana, anaweza kulipa milioni 2, milioni 3, 6, 7 kutegemea na kiwanja chake kiko wapi. Lakini kwa ubunifu wa makampuni binafsi kama Hosea na mengineyo, tukaona ili kumpunguzia mwananchi huyu mzigo wa gharama hizo kubwa, basi tuanzishe mfumo wa kuchangia gharama, ambapo tunawafuata wananchi kwenye mitaa yao, tunawapa elimu kwa pamoja. Kwa hiyo unakuta katika mtaa mzima tunapima viwanja 1000, 2000 au zaidi. Kwa hiyo kwa wingi wao na kwa kuwa wako eneo moja, inakuwa ni rahisi kuwapa ile huduma kwa unafuu. Kwa hiyo leo hii nchini Tanzania, mwananchi mmoja anaweza akapimiwa eneo lake, akapangiwa na kupimiwa kwa gharama ya shilingi 200,000.
Lakini sasa umezungumzia wananchi kunufaika, labda unaweza kutupa mfano, labda eneo fulani tumefanya hivi na mafanikio ni haya.
Naam, kwa mfano katika manispaa ya Ubungo, jiji la Dar es Salaam, na manispaa ya Kigamboni na manispaa ya Kinondoni, kote huko tuna jumla ya mitaa 10 ambapo wananchi zaidi ya wamiliki wa viwanja zaidi ya 30,000 ambao walikuwa ni sehemu ya hayo makazi holela, leo wameingia katika ramani za mipango miji zinazotambulika kisheria. Leo tumewaingiza katika ramani za upimaji, wamepimiwa na kuwekewa mawe. Lakini pia maeneo haya tunaposema kwamba tunayarasimisha, sio tu mwananchi anapata hati, lakini pia haya ni maeneo ambayo ni makazi holela, kwa maana ya kwamba hakukuwa na barabara za kutosha zinazopitika, hakukuwa na maeneo maalum yaliyotengwa kwa ajili ya ujenzi wa shule au zahanati. Kwa hiyo urasimishaji wa makazi tunaofanya pia una lengo la kufungua barabara ambazo hazikuwepo, na umekuwa na lengo la kuhakikisha kwamba maeneo ya huduma za jamii yanapatikana. Na maeneo haya tunayapata kutoka kwa wananchi hao hao kwa kuwapa elimu kwamba hapa ni pagumu kupitika, lakini pakitokea ajali ya moto hatutaweza kupitisha gari la kumnusuru mtu hapa. Kwa hiyo ni muhimu bwana wewe uachie hatua chache na huyu hatua chache tupate barabara.
Naam, tukiwa bado tuko huko huko nchini Tanzania, wawakilishi wa utalii kutoka Indonesia, Thailand, Malaysia na Ufilipino wamewasili Arusha, Tanzania hii leo kutokana na mwaliko wa bodi ya utalii kwa ziara yenye lengo la kutangaza vivutio vya utalii vya Tanzania. Mkurugenzi ya bodi ya utalii Tanzania Bi Devota Mdachi anasema hatua hiyo ni utekelezaji wa mikakati mipya ya serikali katika kutangaza vivutio vyake kwa nchi zote za duniani na kuhakikisha kuwa idadi ya watalii inaongezeka ili sekta hiyo iweze kusaidia uchumi wa taifa. Baadhi ya wadau wa sekta ya utalii wa Tanzania wamesifu juhudi za serikali kuimarisha miundombinu ya sekta hiyo ya utalii na kutangaza vivutio vya nchi katika nchi za nje.
Bodi ya Utalii Tanzania kwa kushirikiana na ubalozi wa Tanzania ambao uko nchini Malaysia, tumeweza kuandaa ziara maalum ya utangazaji kwa ajili ya kualika mawakala utalii 22 pamoja na waandishi wa habari kutoka nchi za Malaysia, Indonesia, Philippines na Thailand. Wageni hawa watakuwa nchini kwa siku takriban 6 na wataweza kutembelea baadhi ya vivutio vyetu ikiwemo jiji la Arusha, lakini pia tutawapeleka Ngorongoro, Serengeti na tutawapeleka waweze kujionea lango kuu la kupanda mlima Kilimanjaro, yani pale Marangu. Wakiwa hapa nchini, mawakala hao pia tumewaandalia vikao pamoja na mawakala utalii wa jijini Arusha ili waweze kuanza mazungumzo na baadaye kuingia katika mikataba ya kibiashara na mawakala hao.
Na basi tunapoelekea katika maadhimisho ya miaka 25 ya manusura ya mauaji ya halaiki nchini Rwanda, katika mwendelezo wa makala yetu wiki hii tunamwangalia kijana Nzeyimana Dieudonne, mkazi wa Kigali, ambaye pia ni famasia. Hapa anatueleza hadithi yake.
Ni byinshi, ariko muri rusange icyo ntajya nibagirwa,
Kwa jumla nakumbuka mambo mengi, lakini kile ambacho kiko mawazoni mwangu ni kifo cha wadogo zangu wawili wa kike. Siku zote nina wazo la kuwaona tena, mbali ya kusikia wamefariki na miili yao kuzikwa katika kaburi la jumla, binafsi sijawahi kuwaona. Nina wazo kuwa siku moja nitaamka na kuwaona.
impamvu aribyo byangumye ku mutima, urumva bashiki banjye umwe yari afite imyaka
Sababu ambayo inanifanya wazo hili liwe kichwani mwangu ni kwamba muda mfupi tu kabla ya mauaji kuzuka, mimi na ndugu zangu wa kike wa miaka 7 na miaka 3.5 tulikuwa pamoja sehemu fulani. Nilikimbia na kuacha huko ili kujiokoa mwenyewe, jambo ambalo linanifanya niwe na juta kila siku, kwa sababu nahisi ningeweza kufanya jambo fulani kuwaokoa wao pia. Vyanzo vya uhakika vimesema kuwa waliuawa na miili yao iliondolewa sehemu walikotupwa. Ingawaje nilikuwa sina njia ya kuokoa, lakini kwa kiasi fulani najihisi nilikuwa na wajibu kama kaka mkubwa.
Uko nabayeho nyuma ya jenoside, urumva jenoside yarangiye mfite imyaka 12,
Nilikuwa na miaka 12 wakati mauaji halaiki, na sikuwa na mtu wa kumtegemea. Sikuwa na mtu wa kuniangalia, na hivyo nilijikuta katika nyumba ya Save Orphanage. Maisha yalikuwa magumu kwa kiwango ambacho ilinilazimu kukaa huko kwa wiki moja. Mimi na rafiki zangu waliokuwa na umri sawa na mimi tuliamua kwenda Kigali, ambako nako nilikuwa simjui mtu. Nilihangaika katika familia mbalimbali, lakini nikaishi katika nyumba ya yatima. Nikaishi hapo mpaka nilipomaliza chuo kikuu. Sasa nina nyumba, mke na watoto wawili.
Kubabarira ubwabyo bibohora umutima w'ubabarira kurusha no kubohora.
Kwanza, msamaha unampa mtu anayesamehe faraja kuliko yule ambaye anasamehewa. Nafahamu kilichotutokea sisi na kukubali kwamba wapendwa wetu wameuawa ama na watu tunaowafahamu au la. Mioyo yetu ni safi, hivyo tunaweza kusamehe. Mioyo yetu imewasamehe hata wale wauaji kama hawakuomba msamaha.
Ni Jumanne na tunayo makala ya afya. Tanzania sasa itakuwa nchi ya kwanza barani Afrika kuanza kutumia mashine za kisasa za kutibu saratani kwa mionzi inayojulikana kama Linear Accelerators, hatua inayoelezwa kuwa itapanua wigo zaidi kuendelea kutoa matibabu ya saratani hata kwa wagonjwa kutoka nchi nyingine. Mwandishi wetu Idi Uwesu ana maelezo zaidi.
Takriban wagonjwa 7,000 hufika katika taasisi hii ya saratani ya Ocean Road kila mwaka. Ni sehemu tu ya wagonjwa wote 42,060 waliopo Tanzania. Ujio wa mashine hizi sasa zitaongeza si tu idadi ya wagonjwa wanaopata matibabu kila siku, lakini uhakika wa ubora wa matibabu kwa mgonjwa.
Tuna zile zingine, unakuja mgonjwa anakuja, unasema oh, labda ni hapa, ngoja tumtibu hapa. Lakini unapotibu mionzi hapa, ujue kule ndani kuna hizo uvimbe wenye kansa, lakini kuna uvimbe ambao hauna kansa ambazo ni tunaita organ at risk. Lakini kwa kutumia mashine hii sasa tunaweza tukaziona zote zenye kansa na ambazo hazina kansa. Tunaelekeza miale pale tu kwenye kansa na ambayo imeshachorwa.
Makamu wa Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema serikali inaendelea kuboresha sekta ya afya kwa kuhakikisha dawa na vifaa tiba muhimu vinapatikana na kutoa rai kwa Watanzania kuwa na utaratibu wa kupima afya ili kubaini magonjwa mapema na kuanza matibabu.
Kuongezeka kwa bajeti za dawa za saratani imefanya kuongezeka kwa upatikanaji wa dawa za saratani kwa wagonjwa kufikia kama ilivyosema asilimia 95 hadi Februari mwaka huu. Na ndiyo maana unaweza kuona sasa malalamiko ya wagonjwa kuhusu upatikanaji wa dawa hakuna, kwani hili nalo kama changamoto tumelitekeleza.
Kwa mujibu wa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu, Tanzania inakabiliwa na ongezeko kubwa la magonjwa saratani za mlango wa uzazi, koo na matiti, huku sababu zikiwa ni mabadiliko ya mtindo wa maisha, matumizi ya tumbaku na ulevi.
Saratani ambazo zinaongoza tumeona ni saratani ya mlango wa kizazi kwa asilimia 31, matiti asilimia 13 na saratani ya koo njia ya chakula asilimia 10. Na saratani ya matiti inaongezeka sana na kuwa ya pili, wakati miaka nyuma ilikuwa ni ya tatu.
Kumekuwepo na ongezeko kubwa la takwimu za wagonjwa wa saratani ambao wanafika kupata matibabu katika taasisi hii ya Ocean Road. Matamanio ya wataalam hapa ni kuona takwimu hizo zikishuka na sio kuongezeka, na hii itawezekana endapo Watanzania watazingatia yale wanayoelekezwa ili kuepukana kupata magonjwa yasiyoambukiza ikiwemo saratani. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Naitwa Mary Mgawe na kusihi usikose kuungana nasi tena katika kipindi kingine hapo kesho. Kwa sasa alamsek.